E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Rayvanny. Fahyma bwana, hapa kuna video yake hapa bwana akitoa kichambo, wanasema kichambo raini. Kichambo ambacho sio cha kukukasirisha, kichambo cha kimya kimya, yani kichambo lakini kinaingia. Kichambo soft lakini kinaingia. Haya bwana, nitakuwekea hiyo video uweze kumsikia Fahyma akizungumza kwamba kuna watu ambao wanamcheka kwamba bwana yeye Rayvanny anamchezea tu, Rayvanny anampotezea muda wake tu, Rayvanny siku moja atamwacha Rayvanny, siku moja atamkimbia na kumwacha Solemba kama ambavyo Rayvanny aliondoka akaenda kwa Fahyma. Sasa akaenda kwa Paula. Sasa Fahyma anauliza kwamba huyo Rayvanny wangu ambaye mnasema kwamba ananichezea, lakini ananichezea, mwisho wa siku ananiomba msamaha kwa milioni 10, mwisho wa siku ananiomba msamaha kwa milioni 5. Ananichezea lakini mwisho wa siku ananiomba msamaha kwa kunipa nyumba, ananiomba msamaha kwa kununulia kiwanja, ananiomba msamaha kwa kununulia gari. Ananiomba msamaha kwa kunifanyia mambo mazuri, kunipa macheni ya gold. Je, nyie hao mabwana zenu wanaowachezea wanawapa nini after kuwachezea? Unaona bwana kwamba wewe ambaye bwana wako, by the way, wewe ambaye bwana wako hakuchezei, anakupa nini cha ziada? Anakupa nini cha ziada tofauti na kukuchezea? Haya bwana. Sasa Fahyma baada ya kuwa amezungumza hivyo, naona comment za waja wengi wakimwataki, wengine wakiungana naye, kila mmoja amezungumza lake. So tumsikilize, alafu nitarudi kuwasomea comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini.
Eti unaniambia no wonder ndio maana unachezewa. Yeah, of course, mi nachezewa natunzwa. Je, wewe unachezewa unatunzwa? Mi nachezewa alafu naomba msamaha kwa milioni 20, milioni 10, gari, kiwanja, biashara. Wewe je? Mwenzangu na mimi wewe je? Mi nachezewa alafu natunzwa vizuri, navaa dhahabu kama hivi. Naendesha usafiri mzuri, naekewa mafuta, nakula na wafanyakazi wawili. Wewe je? Unachezewa una nini? Unachezewa una nini? Mwenzangu mi kuchezewa na kupewa pesa mi napenda. Unipende usinipende utajua mwenyewe. Just give me money. Upo? Habari ndio hiyo.
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, akaja akasema kwamba mnapenda kumchokozaga sana shoga yangu, hasa kwamba anakuambia anaombwa pesa, anaombwa pesa na madolari. By the way, sio kuombwa, ni kuomba, ya, ni kuhonga, ni kuhongwa. Huyu akaja akasema haya mwaya, wacha chezewe, utapewa na UTI na vijidudu, maana hujavitaja, umetangulia kutaja magari na milioni 20. Kwamba bwana kwenye kuchezewa huko Fahyma akumbuke pia kuna magonjwa ataletewa. Huyu akaja akasema kwamba sasa ni mwanamke alipata mtu wa kuishi na kwamba sasa ni mwanamke alipata mtu wa kuishi nawe, tatizo liko wapi? Jamani, nilichokiandika huyu. Yeye akaja akasema kwamba hamna tatizo, wewe kwani kuna tatizo? Yeye akaja akasema wivu dada punguza, kwa sababu kwamba hakuna mtu duniani yuko perfect, hata yeye Fahyma hayuko perfect. Sasa mnataka muache babu wa mtoto wake aende wapi? Anasema mtampa mume mwingine nyie. Yeye akaja akasema he, wewe je, unataka amuache? Anasema si bora achezewe na babu wa mtoto wake, ataletewa UTI, atapewa cheni ya dhahabu. Au yeye akasema kwamba unanichekesha, kwamba nimuonee wivu mtu anayechezewa. Anasema hebu nitolee ushamba wako hapa. Anasema kwamba yani uniattack mimi, kwamba yani unaniattack mimi, acha wivu wewe, peleka huko na wewe uchezee. By the way, hapa wameanza kubishana kweli kweli. Haya, huyu akaja akasema pia kwamba yani uko proud kabisa kuchezewa, mnasahau kuwa kuna magonjwa yasiyotibika unaweza kupata kwa kuchezewa. Unaijua homa ya ini wewe? Sasa nikufundishe bila fees. Hasa kwamba si ni kuwa bora kwamba yani hapo ni sasa na kuwa bora upate ukimwi na sio mwanaume akuache. Huyu akaja akasema pia kwamba fanya kazi upate pesa. Huyu akaja akasema pia kwamba sawa mai, hakuna afadhali, ila kuchezewa sio sifa. At least ijue thamani yako. Wapo wanaopata vyote na hawachezewi, wapo wanaopata pia wanachezewa, lakini wapo wasiopata hata senti na wanachezewa. Ila kabla hujachezewa ijue kwanza thamani yako na uko kwenye kundi lipi. Okay. Mwingine pia akaja akasema wacha nifanye kazi, sitaki kuona mtoto wangu wa kike anavumilia ushenzi kisa pesa. Huyu akaja akasema kwamba kabisa tunavumilia upuuzi tu. Utarudi wapi, utaanza wapi? Kwamba utarudi wapi na utaanzia wapi? So unaona ni bora kuvumilia. Kasa kwamba yani sijui haogopi hata maradhi. Huyu akaja akasema kwamba jamani, huu ni msiba. Tamaa za kutaka umaarufu ndio zinafanya mabinti wengi kuwa hivi, wanawake kuachika, mwisho wanajiita mashangazi. Kwa sababu kwamba mjinga wewe, kwamba mjinga wewe, dhahabu siku hizi hata huvai, kwamba hata huvai, watu wanaona za kawaida tu. Hasa kwamba nani aliona unavyopewa hizo milioni 20? Anajimwamba fai tu hapa. Akasema kwamba kusema ukweli, najua maisha yake hayanihusu, ila naonaga bora usuke, maana una bichwa baya kweli kweli. Akasema kwamba kwani wewe hilo bichwa lako zuri ama? Nyie wote wanawake acheni kuwa na wivu, mnapumua alhamdulillah, pendaneni wanawake. Akasema kwamba tafuteni mabwana wa kuwachezea, kwamba tafuteni mabwana wa kuwachezea wenye hera, mpunguze wivu kwa mtoto wa mwenzenu. Akaja akasema point kabisa. Akaja akasema kwamba sura nayo inakuwa kama papai bovu. Akaja akasema kwamba madako yako we dada. Kwa sababu kwamba wanawake bwana, sasa huo ni utumwa wa ngono. Yaani hawa watu bwana wasiojitambua hawajitambui miaka yote. Kwa sababu kwamba halafu hawajishtukii, ni kama hawana wazazi vile. Ukisema ni watumwa wanachongoa midomo. Jitu lina jiuza hadharani na linaona ni sifa muda wote, kwamba muda utaongea. Mwingine akaja akasema kwamba kiufupi analipwa dada mjinga sana huyo. Yakaja akasema kwamba kwani kuna ubaya gani? Yeye anayelipwa na wanaochezewa bure bora yupi? Acha atunzwe bwana. Yakaja akasema kidevu kirefu kama korodani za mtu mfupi. Yakaja akasema kwanza anachamba huku amerelax. Kwa sababu kwamba maana yake anauza, maana yake ni mfanyabiashara. Utasema anachezewa wakati analipwa, kwamba utasemaje anachezewa wakati analipwa? Anasema jiongezeni nyie.